Kama itatokea siku moja ukajikuta hauna pesa mfukoni, usifanye makosa yafuatayo. Kosa la kwanza, usifanye makosa ya kuchukua vitu kwa pesa unayoitarajia au ulioahidiwa. Usitumie pesa ambayo hujaipata. Hilo ni kosa ambalo unatakiwa kuliepuka. Kosa la pili, epuka kuingia kwenye madeni. Kuna yule ambaye akikosa fedha kidogo tu ameshakopa huku, ameshakopa huku, amekopa huku, amekopa huku. Ah ah, tulia. Hilo ni jambo ambalo kwenye maisha huwa inatokea. Jifunze pia kuzoea kupitia kipindi kama hicho. Usikopekope ovyo ovyo ukajikuta unaingia kwenye madeni ambayo ni mabaya. Kosa la tatu, usifanye makosa ya kujikatia tamaa na kujiona kama vile haiwezekani tena. Watu wanaanguka, wananyenyuka tena, wanasimama, wanakuja kwenye game, maisha yanaendelea. Kufilisika kupo, kuna wakati mtu anafilisika, lakini baadaye anainuka tena, anasonga mbele. Kuanguka kupo, kuna kuanguka, unanyenyuka tena, unasonga mbele. Kwa hiyo usije ukakata tamaa siku ikitokea hauna pesa mfukoni. Kosa la nne, ikitokea hauna pesa mfukoni, hakikisha haumwambii kila mtu, watakudharau. Usimwambie kila mtu, watakudharau. Sawa sawa, linda heshima yako kwa kunyamaza kimya. Kosa la tano, siku ikitokea huna pesa, usifanye kosa la kutofanya kazi. Kuna mwingine anaamua kutofanya kazi kabisa. Mm? Usiache kufanya kazi. Kuna ile kazi ulikuwa unaifanya, wewe unaamua kutoifanya kabisa, kana kwamba maisha yameishia. Maisha hayaishii hapo unapokuwa hauna pesa. Maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo siku ikitokea huna pesa, maisha hakikisha yanasonga mbele. Bonus namba sita, siku ikitokea hauna pesa, usifanye kosa la kujinenea mabaya, kujiambia ah, mimi ni maskini, sijui mimi ni nani, mimi ni nani na mikosa. Ah, usiwaze hivyo. Hayo makosa usije ukayafanya siku ikitokea hauna pesa. Unadhani kosa gani ambalo umewahi kulifanya wakati ulipokuwa hauna fedha mfukoni kwenye maisha yako? Lakini pia unaruhusiwa kutuandikia maoni yako pia. Je, unafikiri mtu akiwa hana pesa ni kosa gani lingine ambalo anatakiwa aliepuke? Coach Amos hapa, nifuatilie Instagram Festo Amos_tz, YouTube Festo Amos, TikTok Festo Amos underscore, lakini Facebook Festo S Amos. Lakini kwa wanaohitaji vitabu, Nguvu ya Pesa 10,000, Mikopo na Madeni 20,000, Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha 15,000. Endelea kujifunza zaidi ili kupata maarifa zaidi. Thank you very much. See you.